Wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya vilabu barani Afrika, Yanga, kesho wanavaana na timu ya Mo Bejaia ya Algeria katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa tano wa kundi A katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi pamoja na mchezaji Simon Msuva wameomba Watanzania kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu hiyo, huku naibu kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Harrison Gimbi akisema jeshi la polisi limeimarisha ulinzi na usalama uwanjani hapo.
Kitu kikubwa tunaomba wanachama watuombee Mungu, wapenzi wetu, kwamba sisi tunataka tuwape raha wao na wao wanatakiwa tusupport sisi. Kwa hiyo tunakuomba washangilie mwanzo mpaka mwisho. Lolote likitokea, basi lazima tuungane na timu, wachezaji tuwape motisha. Ndio ile kitu ambacho kikubwa sana kwa wapenzi wetu wa Yanga, tunawaomba pamoja na wanachama wote kwamba wakishe tuo nyuma. Tumeingia kwenye mashindano haya kwa mara ya kwanza, tunapata uzoefu, lakini ushindi unaweza kupatikana ukatusaidia kuvuka hatua hii kwenda hatua nyingine.
Sisi tunaomba tu washabiki waje kwa wingi kwa sababu timu ni nzuri na ukiangalia hata wachezaji wote tuko salama, wana morali upo. Kwa hiyo mimi naamini kesho tukiamka salama chochote kitawezekana. Kwa hiyo waje kutushangilia kwa wingi kama wanavyokujaga siku zote, na watushangilie kila tunachokifanya, watupe support ile ambayo kila siku wanaotupa.
Na wakumbuke hii ni timu yao.
Ya, iko hivyo yani. Kwa hiyo watupe support kwa hali na mali, sisi naamini tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mungu.
Omba wananchi wasiwe na shaka yoyote ya kiusalama na pia watupe ushirikiano wa kutoa taarifa kwa jambo lolote watakaloliona kuwa linaweza kuwa chanzo cha uvunjifu wa amani kwa kipindi chote watakapokuwa nje au ndani ya uwanja.
Yanga inashuka dimbani hapo kesho bila nyota wao Mzimbabwe Donald Ndombo Ngoma mwenye kadi tatu za njano na Geoffrey Mwashiuya aliye majeruhi, huku akiwa na kumbukumbu ya kunyukwa goli 1-0 wakiwa ugenini katika mchezo wa kwanza dhidi ya Mo Bejaia uliochezwa nchini Algeria. Yanga ndio wanaburuza mkia katika kundi A la michuano hii wakiwa na alama moja tu, huku vinara wa kundi hili wakiwa timu ya Le Tout Puissant Mazembe Englebert ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wenye alama 10, wakifuatiwa na Medeama ya Ghana yenye alama 5 sawa na Mo Bejaia yenye alama 5 katika nafasi ya tatu. Shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF limesema iwapo shirikisho la vyama vya mpira wa miguu duniani FIFA litafungua kwa mara nyingine dirisha la usajili la kielektroniki yani TMS kwa vilabu ambavyo havikutuma majina yao wachezaji wao, vilabu hivyo vitapigwa faini ya dola 500 kwa kila mchezaji. Msemaji wa TFF Alfred Lucas amesema kwa misingi hiyo klabu ya Yanga itapigwa faini ya dola 500 kwa kila mchezaji, huku Coastal Union ikilimwa faini ya dola 250 kwa kila mchezaji.
Jaribu kuelekeza kama itatokea Yanga kama wanafunguliwa, basi timu za ligi kuu zitawajibika kulipa dola 500 kwa kila mchezaji, lakini zitawajibika vile vile timu za ligi daraja ya kwanza kulipa dola 250, lakini na pamoja ligi daraja la pili. Sasa kitendo cha wao kuanza kutoa majibu haya ya adhabu au uwajibikaji wa hizi timu zilizochelewa ni dhahiri shahiri kwamba wanakwenda, pengine ni mwelekeo mzuri wa kuelekea kwenda kulifungua dirisha kwa ajili ya kukamilisha hii usajili. Lakini hata CTFF kwenye taarifa ambayo tumeituma tumeonyesha dhahiri kwamba kuna umuhimu timu hizi zikafunguliwa kwa sababu ya uchache katika ligi na ushindani uliopo.
Iwapo FIFA watagoma kufungua dirisha hilo, basi timu hizo ambazo zimeshindwa kutuma majina ya wachezaji wake waliowasajili kwa wakati zitashushwa daraja, ambalo walitumia mfumo wa TMS kusajili nyota wake, ambalo kwa mfumo wa Tanzania ni ligi soka daraja la tatu.